Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma usalli wa usallim ala al-habib al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji, tunachokizungumzia hapa ni Fiq'hul Muyasar, kitabu ambacho kwamba kimeandikwa na maulama wakubwa wakubwa, na kipengele ambacho kwamba tunakizungumzia ni kitabu at-Tahara. Tumeingilia kwanza na kitabu cha kwanza ambacho kwamba ni masala ya tahara, na tuko mlango wa tatu, tunazungumzia kuhusiana na tahara katika mlango wa tatu ambao kwamba tunazungumzia qadha'il haja, namna ya mtu kwenda kukidhi haja yake, namna kwenda kujisaidia kwa haja ndogo ama haja kubwa. Pia tutazungumzia adabu zake na pia tutazungumzia adabu za kukidhi haja zako. Na katika huu mlango kuna masala ya kadhaa. Masala ya kwanza tulikuwa tumeeleza kipindi ambacho kwamba kimetangulia, tupate tu kidogo kurefresh huku tukiendelea. Masala ya kwanza ni al-istinja wal-istijmar. Al-istinja ni nini? Tumeeleza kwamba al-istinja izalati al-kharij min sabilaini, ni kuondoa kile ambacho kwamba kinatoka katika njia mbili, njia ya mbele na njia ya nyuma katika mwili wa binadamu. Bilmai, kwa kutumia maji. Kwa hivyo nukta kubwa ambayo kwamba inatofautisha istinja na istijmar ni kutumia maji. Ukitumia maji itakuwa umefanya istinja, usipotumia maji itakuwa umefanya istijmar. Ama istijmar wanasema mashuhu, ni kufuta hicho ambacho kwamba itakuwa kimetoka katika hizo njia mbili, bitahirin mubahin, kwa kutumia kitu ambacho kwamba ni tahara na inafaa kutumilia. Inaweza kuwa ni tahara lakini haifai kutumilia. Kwa mfano kama jiwe, na pia isokuwa jiwe mengine pia. Waijizu ahaduhuma anil akhar, na moja pia inatosheleza nyingine, kwa kuthubutu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawahi kufanya istijmar na pia ashawahi kufanya istinja. Kwa hivyo ni kwamba unaweza kufanya istinja na unaweza kufanya istijmar bila shida yoyote, ya kwamba ukichagua mmoja katika mbili inafaa, inaweza pia. Waijizu ahaduhuma anil akhari, mmoja pia inaweza kusimama mahali nyingine. Kwa hivyo usipate shida, wewe unaweza kufanya istijmar na wewe unaweza kufanya istinja. Sisi tumezoea sana kwamba bila ya kuosha basi bila maji, kwa sababu hii imekuwa na maji ni kitu ambacho kwamba kinapendeza na ni kitu ambacho kwamba ni aula. Istinja ni aula kuliko istijmar, lakini haimaanishi kwamba wewe ambao umefanya istinja mwenzako umefanya istijmar ya kwamba alofanya istijmar hayuko tahara. La, istinja na istijmar zote ni moja, ila tu wewe huyu ametumia maji na mwingine ametumia isichokuwa maji. Na Mtume sallam ashawahi kufanya zote mbili. Na pia maulama wanatueleza kwamba aljamu bainahuma afdal, ikiwa mtu atafanya istijmar kisha afanye na istinja kwa mara moja akakusanya zote mbili, huyu bwana amefanya jambo bora zaidi. Kwa hivyo anayefanya istinja na istijmar haina haja kukhtalifiana kwamba wewe hauko tahara kwa sababu hautumii maji na wewe hauko tahara kwa sababu unatumia maji. La, atumiaye maji atakuwa amefanya istinja na atumiaye isichokuwa maji itakuwa amefanya istijmar, na wote wawili wako tahara, kwa sababu yote mbili inafanya kazi moja. Izalati alkhariji minasabilaini, ni kutoa kile ambacho kwamba kimekuwa Kimetoka katika njia mbili, hiyo itakuwa ni istinja. Na hapa kwenye istijmar ni mashu, ni kufuta. Huyo hapa ni kuondoa na hapa ni kufuta, zote mbili ni kazi moja, unaondoa zile vitu ambazo kwamba imetoka min ahad as-sabilaini. Na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imethubutu, Aisha radhiallahu anha amesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha dhahaba ahadukum ila alghait, yani mmoja wenu akienda chooni, akienda kujisaidia, falyastasib bi thalathati ahjar, yani atumilie vitu majiwe ama mawe matatu kwa kufanya utahara, kwa kufuta ama kwa kutamba tuseme. Fa innahu au fa innaha tujzi anhu, hizo zinamtosha. Kumaanisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kutumia mawe wakati ambao kwamba tunaenda kujisaidia. Sasa unaweza kutumia maji ama unaweza kutumia jiwe kwa kujitahirishia, lakini ni kwamba aljamu bainahuma, maulama wanasema kukusanya alistinja na alistijmar ni bora kuliko kufanya moja katika hizo mbili. Tumesema kwamba istinja inapatikana kwa maji, ama alistijmar yuhsalu bilhijara, sana sana inapatikana kwa kutumia mawe au ma yaqumu maqama, ama kile ambacho kwamba itakuwa ni kama hicho, si lazima iwe ni mawe, madamu ni kila kitu ambacho kwamba tahirun, ni tahara mubahun, unaruhusiwa kukutumia. Iza kuwa ni tahara kisha huruhusiwi kwa kutumia. Kwa mfano ambacho kwamba ni tahara na unaweza kutumia mubahun, kama nadil, kando na jiwe unaweza kutumia zile tissues, unaweza kutumia kwa kufanyia tahara nazo, manadil alwaraq wal khashab, na pia kwa kutumia mbao, kutumia kitu chochote ambacho kwamba ni mti wa nahwi dhalik. Lianna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yastajmiru bil hajar, alikuwa akitumia akifanya kwanza istijmar kwa kutumia majiwe, fayalhaqu biha ma yumathiluha fil inqai. Pia saa nyingine akitumia pia ama akifuatilizia kitu ambacho kwamba si mawe lakini kama mawe inafanya kazi hiyo. Wala yujzu fil istijmar aqalla min thalatha mashat, wala hairuhusiwi kufanya istijmar kwa kufanya kwa less ama kwa chini ya mara tatu. Yani ukifanya istijmar lazima ufute mifuto mitatu. Kwa hivyo ikiwa mifuto ni chini ya vitatu, wewe utakuwa hujafanya istijmar. Hapa atakauelewe vizuri ya kwamba wakati ambapo umeamua unafanya istijmar, ukiwa umetumia tishu, umetumia mawe, umetumia mbao, usitumie mifupa. Lakini ikiwa umetumia hivi vitu vingi chochote ambacho kwamba utakuwa umetumia kufanyia usafi, lazima mifuto yako wakati unafuta katika zile sehemu mbili ambazo kwamba zimetoa uchafu iwe ni mitatu. Haifai kufuta chini ya vitatu. Utafuta vipi? Kwa hivyo ni lazima ufute vitatu, na kufuta kwenyewe ni lazima utumie vitu vitatu, kwa sababu ukitumia kitu hicho hicho sehemu hiyo hiyo ambayo kwamba unaitumia kufutia mara kwanza, ukafutia mara pili, itakuwa wewe hujafuta bali umepaka tena. Umefuta mara ya kwanza kisha vile vile ukairudisha tena, yani umefuta ukapaka kisha ukafuta ukapaka, yani amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru. Umefuta ukapaka, umefuta ukapaka. Wewe ukitoka utakuwa umefuta kupaka, umefuta kupaka, ukitoka umetoka umepaka. Kwa hivyo itabidi ufute mara tatu, na kufuta mara tatu itabidi utumie vitu vitatu. Yani nikisema vitu vitatu simaanishi vitu vitatu tofauti, lakini kama ni mawe, mawe yawe matatu, kama ni tishu, tishu ziwe tatu, kama ni karatasi ziwe tatu, kama ni mbao ziwe tatu. Almuhimu iwe imefutwa na sehemu tatu tofauti. Hadithi ya Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu anasema kwamba nahana, akisema nahana anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anastanjia bilyamini. Kwanza kabisa ametukataza kutamba kwa kutumia mkono wa kulia. Muislamu haruhusiwi kutamba kwa kutumia mkono wa kulia, anatamba kwa kutumia mkono wa kushoto.
Hii usifikiri kwamba wewe ulipokulia kuna ile design sisi tumekuwa tukakuwa tumezoea kwamba sisi tunatamba kwa mkono wa kushoto, ukaona kwamba labda ni ada tu, ni watu ambao kwamba labda wamefanya tu wamezoea, kwa hivyo haina shida mimi hata nikitamba kwa mkono wa kulia. Ama kwa vile wewe ulipokuwa mdogo mamako alikuwa anakutamba kwa kutumia mkono wa kushoto, kisha na wewe ukazoea, ama siku moja ukawa unatamba na mkono wa kulia akakukataza, ukatamba na wa kushoto, ukazoea kutamba na kushoto, ukadhania labda hizi ni mila. La, hii ni dini Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha. Salman Farisi radhiallahu anhu anasema nahana, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza anastanjia bilyamini, ametukataza kutamba kwa mkono wa kulia. Kwa hivyo usifikiri kwamba kutamba kwa mkono wa kushoto ni mapenzi ya watu ama ni ada za watu. Ni Uislamu umefundisha kwamba umekataza watu kutamba kwa mkono wa kulia. Wa an nastanjia biaqal min thalathat ahjar, pia ametukataza kwa kutamba, ametukataza kutamba kwa vitu ambavyo kwamba ni chini ya vitatu, ama mawe ambayo kwamba ni chini ya mawe matatu. Kwa hivyo ukiwa unatumia, tumia mawe matatu na kuendelea. Ukitumia chini ya matatu utakuwa wewe hujafanya vile ambavyo kwamba Mtume sallam ametufundisha. Wanastanjia birajihin au adham, pia kwa kutumia mifupa na vitu vingine. Kuna vitu fulani ambavyo kwamba Mtume sallam amevikataza, hasa hasa ni kutumia mifupa. Huwezi tumia mfupa kufanyia tahara. Masala ambayo kwamba tunaizungumzia, masala thania katika bab qadai alhaja, tunazungumzia istiqbal liqibla wastidbariha, yani kuelekea qibla ama kuipatia mgongo qibla. Unakielekea qibla ama unakipatia mgongo qibla. Yani wewe wakati unajisaidia hapa ndipo upo, kisha mbele yako utakuwa umeelekea qibla, ama nyuma yako pia utakuwa kuna qibla. Yani mfano qibla kiko mbele hapa, wewe unaangalia qibla, ama ukasema haifai kuelekea qibla nikiingia chooni, kwa hivyo wacha nigeuke, yani qibla kiko huku, wewe ukaangalia huku. Hiyo masala ndio ambayo kwamba tunaizungumzia. Maulama wanasema la yajuzu istiqbali alqiblati wala istidbariha, hairuhusiwi, haifai mtu kuingia chooni kuelekea qibla. Ikiwa nikisema kuingia chooni simaanishi kuingia kwenye ile choo ambapo kwamba kimetengenezwa, nazungumzia mtu kujisaidia, mtu kwenda haja yake. Hauruhusiwi kukidhi haja yako ikiwa wewe umeelekea qibla, ama ukatoa fatwa kwa madamu siwezi kukielekea, wacha nikipatie mgongo, pia hairuhusiwi. La yajuzu istiqbali alqibla wala istidbariha, huwezi kuelekea qibla wala kukipatia mgongo qibla. Wakati gani? Hali qadai alhaja fi sahara, yani wakati unatekeleza haja zako, unajisaidia kwenye jangwa, bila hail, bila ya kuwa na kiziwizi, hakuna kiziwizi katikati, hakuna ukuta, hakuna chochote. Mfano wewe uko jangwani huko unafanya shughuli zako, ukataka kujisaidia, wewe ukawa umeelekea qibla, hii haifai. Tupate mapumziko mafupi, kisha tuendelee na hichi kipengele cha kuelekea qibla na kutoelekea qibla.